Huya. Huya, huya. Huya, huya. Mimi ukishajua laini yangu nabadilisha. Hiyo ndio trend. Kaidi akijua laini yangu, la hiyo line nabadilisha. Tunaenda ya hivyo. Yeah. Uya, uya, uya. Okay. Okay. Subscribe this video. By the way, have you subscribed my YouTube channel? Ama kazi tunaangaliana tu. Oh yeah. Have you subscribed my YouTube channel? Leo nimekuwa busy hata sija watch videos. Unajua tuna watch ndio tunakuja tunafanya analysis. Na sisi tuna watch from the beginning up to the end. Watch nusu nusu. Okay, subscribe. Tukisonga, share the video, comment the video where it is necessary. Comment vibaya, comment at your own risk. Mimi sina shida. One day one time nitakufikia tu. Yeah. Tutasemezana kidogo ndio tuangalie next tutafanya nini. Okay. Good evening, my good friends. Nimeona kazi inaendelea safi, safi, but mimi niko na wasiwasi. Niko na wasiwasi. Kazi inaendelea vizuri lakini niko na wasiwasi. Unajua niko na wasiwasi ya gani? Niko na wasiwasi whereby mimi nisipoona friend kwa mission I feel uncomfortable. But here W sasa ndio inafanya kazi. And one of the person who is helping Senior Dave hakutolewa dhabihu. Na I'm very sure maid wa Senior Dave ako kwa hiyo area. But kitu imenishtua sana ambayo hata nimeweka imenikopesha wakati amesema tunatoanga viungu parts, body parts wanapeleka wanauza. Nimekuja nimejiuliza, is this child, is huyu msichana, is she alive? Aki, ako wapi? Is she alive? Najua Mungu ambayo Senior Dave anaomba haitamwangusha. That's why at least niko comfortable kidogo, niko na imani ya kwamba huyo mtoto ako. But akili yangu, kuna akili yangu hapa, kuna akili yangu ya kijinga kijinga hapa nidanganya that huyu msichana ako hali hatari. Na kuna kitu tena niambia it will reach at a point. Unajua kama Bravo angekuwa ndani na Senior Dave and Jared anatafuta maid na ku Bravo ako ndani, ningekuwa na imani na nisingekuwa naogopa lolote, because saa hii hizi vitu Bravo ana watch, anaangalia venye movement inaenda. Hata huyu kijana anatembea na Senior Dave, huyu kijana sioni kama utakuwa hai. Mimi naona ukichinjwa. Na nimesikia umesema umependa familia yako. Kila mtu amependa familia yake. Lakini ya watu ndio upendi, si ndio? Mnachinja. Nyinyi ndio mnatoa viungo unauza.
Tena you are courageous, you are very courage saying that nyinyi mnauza maviungo za binadamu. Is that what you are telling me? Sasa nyinyi mko na nguvu ya kuziuza, si ndio? Mimi my worry is this girl alive? Is this girl alive? Manake hao wanakulwa hapo. Charles alisema tu huyu aenda kuwe chakula ya nini? Alisema hivyo. Sasa huyo msichana beta bora apatikane, wengine tutajua baadaye. Bora apatikane, tumuone amepatikana. Najua I don't know whether wanafanya kazi, I don't know wamewekwa tu hapo, wametekwa nyara, wamekuwa tu chakula yao wanaume, ama sijui kama aliuliwa. That's my big question that I'm asking. I don't know kama huyu msichana aliuliwa ama ameweka tu hapo, analala tu na huyu mwana msichana ama wanafanya kazi. Hiyo kitu inaniuma sana. Ni kitu imenishangaza. Naona tu hao kazi ilikuwa inaendelea tu. Sasa inamaanisha wakati Jared and Baba Sina Dave walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi huko. Unajua mimi nilikuwa nadhani wanafanya kazi Malindi ile wakati. Kumbe si haiko hata huko. Wamefanya kazi kule ndio wakasafirishwa wakaletwa Malindi. Very, very painful. Unawekwa na kazi mingi, unafanya, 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 baadaye unatolewa kidney. Kwani hao watu wako hapa wanafanya kazi, hawezi fikiria ama kama walitekwa nyara, hawezi fikiria watoke hapo waende. Ama hao wanakubalia, wanakubalika, wanaenda nyumbani wanarudi. Wakishaenda nyumbani wanarudi. Wanaenda wanaona wazazi wao, wa familia yao, watoto wao, mabibi zao, alafu wanarudi kazini. Is this thing going like this or what is really happening here? Oh, mbali na hiyo, let's put them in prayer ya kwamba everything is going to be successful. That's what I know. That's what I know. Bye bye, and let's meet to the next episode.